مسبل الستر يا من حكمك العدل.
Karibuni wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Nour Almustafa katika kipindi cha masomo ya ziada. Leo tutaendelea na mada yetu ya Interactions Among the African. Ni mada hii kipindi hichi ni mwendelezo wa mada iliyopita ambayo ilikuwa inaitwa Interactions Among the Africa, ambapo leo tutaongelea katika kipengele kingine kinachoitwa War. War is the one among the subtopics of topic of interactions among the Africa. Before to discuss about the war, we shall understood what the meaning of the war. What is the war? War is the disintegration among the peoples. War is the disintegration among the peoples. War is the disintegrations among the peoples that cause peoples fight each other. Vita ni kutoelewana miongoni mwa watu ambapo kutoelewana huku hupelekea watu kupigana. People fight each other due to the following reasons, due to the different reasons. Such reasons were among the following. People fight each other due to the different reasons. Such reasons was among the following. Searching for the fertile lands. People from one tribe fight with other tribes in order to acquire the fertile land that support agricultural activity. People from one tribe fight with another tribes in order to acquire the fertile land that supports agricultural activity. Another reasons, increasing of livestock. Increase of livestock. Increase of livestock such as cattle, goats, and sheep. Another reasons, increase of livestock such as cattle, goats, and the sheep. The other reasons gives in order to expand kingdoms. People from one tribes or from one kingdoms fight with other kingdom in order to expand the area of the kingdom. In order to expand the area of the kingdom. For example, Buganda fight against Budes and Busoga. Buganda, for example, Expand kingdom. For example, Buganda fight with the Buddu and Busoga to expand kingdom of Buganda. Another reasons that cause people fight: to get trade commodities. To get trade commodities. For example, during the Trans-Sahara trade, the people from North and West Africa fight against East Africa in order to acquire peoples and the commodities in Trans-Sahara trades. In order to acquire peoples and the commodities in Trans-Sahara trades. And the last ones, to test military strength. To test military strength. After understood the meaning of war and the causes of the people's war or cause of the people fights or reasons that cause the people fights, let us continue with the impact of war. What the impact when the people from one tribes fight with another tribes? What the impact will take place? The impact of war. The first one, war led the people's died. When the people fight from different places, when the people fight each other, one tribes fight with another tribes, different peoples died during the war periods, particularly the soldiers involving in a war. War led the people's dies. Vita vinapelekea watu kufa, particular the soldiers' participations in the war, hususan wanajeshi ambao wanashiriki katika vita. Another point, separation of the family. Some of the family member died during the war periods. So there is a family member lose their members from their family. For example, your father is a soldier but died during the war periods. Of course, you remains as orphans while your father died during the war seasons. Another ones, war led the depopulation. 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 Vita hupunguza idadi ya watu. That is because many people died during the war periods. If the many people died during the war periods, the depopulation of a certain family or a certain place will take place because many peoples died and the number of the peoples decreased in a certain place. War led the enmity between the communities.
War led the enmity between the communities. Vita hupelekea uadui baina ya jamii. Vita hupelekea uadui baina ya jamii. Jamii moja ambapo itaenda kupigana na jamii nyingine, bila shaka jamii hii itapelekea uadui baina ya jamii hiyo na jamii nyingine. For example, during the war between Buganda and Busoga and Buddu led the enmity between the kingdom of Buddu and Busoga against the kingdom of Buganda. That is because Buganda fight against the Buddu and Busoga. So led the enmity between the community. War led the enmity between the communities. And the last ones, war led the destructions of properties. War led the destruction of properties. Led the destructions of property. For example, the houses, forts, livestock, and others. War led the destructions of property, for example, the houses, forts, livestock, and the likes. After understood the meanings of the war and understood and we discuss about the causes of war and the impact of war, let us continue with the other subtopic that's known as the medicines. Medicine is another subtopic in the topics of interactions among the Africans. What do you understand about the medicines? Medicines are those things used by the people for treatment. Medicines are those things for treatment. Medicines are those things used by the people for treatment. Kipengele hichi ni kipengele cha madawa. Maana ya dawa ni nini au madawa ni nini? Are those things used by the people for treatment. Ni vitu vyote ambavyo vinatumiwa na binadamu au na watu kwa ajili ya matibabu. Medicines are those things used by the people for treatment. Ni vitu ambavyo vinatumiwa na binadamu kwa ajili ya kuwapatia matibabu. If you have a disease, while you using the roots of the certain plants, that is we call the medicines. Ikiwa una maumivu lakini unatumia mizizi ya baadhi ya miti kwa ajili ya kujipatia matibabu ya maradhi hayo, vitu hivi tunaweza tukaviita ni dawa. Dawa ni vitu vyote ambavyo vinatumiwa na baadhi ya watu au na watu kwa ajili ya matibabu. Dawa ni vitu ambavyo vinatumiwa na watu kwa ajili ya matibabu. The impact of medicines.
Impact of medicines. If using different things for treatment of the different disease, what the impact will take place if you're using the medicine, such things? One, medicines let the people to live longer and healthier. Medicines let the people to live longer and healthier. Madawa husababisha watu kuishi kwa muda mrefu, lakini vile vile kuishi wakiwa na afya bora. Another one, medicines helps the people to remove fear in the minds of the peoples. Medicine helps to remove fear in the minds of the peoples. For example, during the Maji Maji War, people believe that water given by the Kinjeketile will protect from the bullet due to the medicine put inside. Medicines help to remove fear. For example, people during the Maji Maji War, they believe that water given by Kinjeketile will protect from the bullets because the medicines put inside. Medicines helps to remove fear in the minds of the people. Madawa hupelekea kuondosha hofu katika akili za watu. Kwa mfano, katika vita vya Maji Maji, Kinjeketile aliwapa maji wapambanaji ambao waliamini kwamba maji haya yameingizwa dawa ambayo itawasaidia wao kujikinga na bunduki zinazotokana na adui yao. Maji haya yaliweza kuondosha hofu na wapambanaji hawa wakaingia uwanja wa vita na kupambana wakiamini kwamba maji waliopewa na kiongozi wao yanaweza kuwakinga kulingana na bunduki za adui yao. Another one, Medicines help some society to be famous and respected.
Nikikufanyia hivi maana yake bado dakika 5. Kwa usiwe unaganda ku.
Okay. Medicines lead some society to be famous and respected. Dawa hupelekea baadhi ya jamii kuwa famous, yani kuwa maarufu, and respected, lakini pia kuheshimika. For example, in East African society, Masai In East African society, Masai was among the famous tribes from the medicines. Medicine led the society to be famous and respected. For example, Masai was among the famous tribes from the medicines. And the last ones, medicines ensure medicine ensure the people's treat from the effect and injured, from the affected and injured or injured. Medicine ensure people's treat from the affected or injured. Madawa huhakikisha utibabu wa mtu kutokana na kuathirika au kujeruhiwa. Dawa huhakikisha matibabu ya mtu kutokana na kuathirika au kujeruhiwa. We're using the medicine to treat different things affected or injured at the societies or at the rounds lives with the different peoples. Medicines ensure people's treat from the affected or injured. Dawa huhakikisha matibabu ya mtu kutokana na kilichomwathiri au kilichomjeruhi. Up to here, mpaka kufikia hapa, hatuna budi kusema kwamba kwa leo itakuwa ndio mwisho wa kipindi hiki. Nakusihi mzazi mlezi usisite kuangalia chaneli yetu ya Nour Almustafa ambayo itampa mwongozo mwanao katika kuhakikisha nini anatakiwa afanye badala ya kucheza michezo isiyo na maana. Pia usikose kusubscribe chaneli yetu ya Nour Almustafa, chaneli ambayo inatoa mwongozo kwa wanafunzi ambao wanatakiwa waendelee kusoma wakiwa nyumbani katika kipindi hichi cha janga zito ambapo dunia inaendelea kupambana na janga la corona. Hatuna budi na hatuna la ziada mpaka kufikia hapo. Tuseme kwamba tunaomba radhi kwa kile ambacho kimejitokeza kulingana na kile kinachoendelea, na tukutane katika vipindi vijavyo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullah.